Hii ni Fadi Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Kwa kikosi kipi ambacho wewe mpaka unajiamini unasema leo umejipanga na lazima watu walale?
Ninavyokuambia tunajiamini kwa sababu moja.
Kama lipi sasa jambo ambalo unajiaminia?
Nina Mayele. Umesikia? Halafu pale kati na Toto. Umesikia? Na Aziz Ki. Kuna nani tena kule wa kunizuia?
Lakini kuna maneno mengi anasema kwamba Yanga Day mlitestiwa na mkufanya kitu. Kwa hiyo na watani kwa jinsi ambavyo walivyojipanga sasa hivi, hawa la mchomoki.
Leo ndio mziki wenyewe, hii ndio siku ilikuwa imesubiriwa kuja kuonyesha mchezo ukoje. Na leo watu watashuhudia.
Usajili gani ambao umeufanya sasa wewe unaona kabisa huu leo ukianza lazima mtani atalala tu tena ngao ya jamii?
Usajili unajulikana. Usajili ni mkubwa.
Tajie sasa huo mmoja mmoja usajili ambao umefanyika mkubwa zaidi.
Mimi siwezi kukutajia mmoja mmoja, nakutajia tu mmoja aliyotikisha Tanzania nzima. Aziz Ki. Hamna tena mwingine.
Hivi ikitokea Aziz Ki leo hajafunga unafanyaje?
Kwa sababu hachezi yeye peke yake, atafunga hata Mayele, hata nani Toto atafunga, hamna shida. Ina maana sisi tunapojua usajili tumeshasajili, hatuna namna, lazima leo.
Lakini Fiston Kalala Mayele katika mechi kubwa ambayo mlicheza kirafiki Yanga Day, unaweza kuona kuwa na mchezo mzuri zaidi, ako perform vizuri. Unaamini siku ya leo kwenye game ya leo anaweza kuwa bora zaidi?
Iko sawa. Unajua mpira sometime unakataa, lakini leo tumeshajipanga na atafunga na watu tutashangilia. Naona ndio maana tumekuja, tumejiamini, tumeuma uzi. Maana huwezi ukaona mwana Simba amevaa ameogopa. Mimi nimetoka nyumbani nimejihakikisha kwamba naenda kumaliza mnyama.
Unamaliza ngapi mnyama leo?
Sisi tunakuaga tunawahurumia. Tunampiga moja tu anaenda kulala. Hatuna shida ya kumaibisha.
Lakini vipi unaenda kushiriki kimataifa, unamaliza ngao ya jamii siku ya leo, unaenda kushiriki kimataifa na kuanza kabisa rasmi ligi kuu ya NBC na Azam wao wameshakuwekea donge nono. Unaonaje msimu wa ligi kuu mkimaliza ngao ya jamii?
Na ndio maana nikakwambia kwamba usajili tulioufanya hatujasajili kwamba tunacheza Tanzania tu hapa. Tumesajili kwenda kucheza mataifa, tukaone na sisi tukawaonyeshe. Hatukomei kwenye nusu finali. Tumefanya usajili mkubwa eti wa kucheza tu hapa Tanzania. Hamna. Tumefanya usajili wa kwenda kucheza nchi za watu kule.
Hebu sasa waambie watazamaji wa Fadi Media, wananchi wafanyaje sasa wasogee maeneo haya ili waweze kushuhudia dabi nzito ambayo inaenda kupigwa majira ya saa 1 kamili katika uwanja mkubwa wa Mkapa Stadium. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao wanasemaga pale bana hatoki mtu, lakini na nyewe wananchi mnasema pale bana leo hatoki mtu. Hebu waambie watazamaji wa Fadi Media na wananchi ambao ni wana Yanga wa sasa hivi.
Mimi nawaambia wananchi waje waangalie game, wala wasichoke wala wasiogope, kwa sababu tunakuja kumaliza. Nawe na shamla shamla, watoke nyumbani wabebe watoto waje waangalie. Tunazika mnyama leo. Jeneza walioleta uwanjani. Aka ni kama yele aka.
Aziz Ki kapi Aziz Ki?
Kaziziki bado, kwa sababu bado hatujaonyesha. Na leo.
Kushukuru.